Kwa hivyo wiki hii inayoanza kesho nitarudi Dar es Salaam. Lakini Mungu amenipa kibali kusimama mbele yako siku hii ya leo ili tusemezane neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeandaa ujumbe ambao nilikuwa natarajia tusemezane nani siku hii ya leo. Nikaandaa na notes kabisa ili iwe rahisi kwako. Lakini Mungu asubuhi ya leo akanisemesha jambo lingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine tofauti na nililokuwa nimepanga akilini mwangu na mawazo yangu. Kwa kuwa tukijiachia kwa Bwana, Bwana ndiye anayetuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo hata notes sina, ila na imani kwamba tutaelewana mwisho wa somo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika kumtumikia Mungu au kufanya kazi ya Mungu. Ndio ujumbe tuliopewa asubuhi ya leo. Nilikuwa na wiki nzima sana ya kujiandaa, lakini Mungu akasema nataka kitu cha tofauti kabisa. Na andiko la msingi ni Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 20. Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 20, tutasoma mstari wa kwanza hapo na kuendelea. Nitasoma. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walipomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, pigia mstari hapo. Akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi. Pigia mstari hapo. Akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Pigia mstari hapo. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili. Bali akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Pigia mstari hapo. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walipomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Pigia mstari hapo. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Bwana, kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba Mwambia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo ninataka nizungumze kwa kifupi sana kuhusu kumtumikia Mungu na kufanya kazi ya Bwana. Asubuhi ya leo tunaona ya kwamba ni asubuhi ya siku ya kwanza ya juma, na Mariamu Magdalena anaenda kaburini. Anaenda kaburini alipomzika Yesu. Lakini akiwa mbali, manake ni asubuhi na kuna giza, anaona lile jiwe lililopo mlangoni limevirigishwa halipo. Yeye alipoona alipiga mbio kwenda kwa mitume ambao ni Petro na wengine, akawaambia kwamba wamemwondoa Bwana na hatujui walikomweka. Nao wale mitume waliposikia walipiga mbio, Petro na yule mwingine ambaye Yesu alimpenda sana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba huyu mwingine aliyependwa zaidi na Yesu alikuwa na kasi ya zaidi. Kwa hivyo akamwacha mzee Petro akawahi pale kaburini. Na alipofika, tazama, akaingia kwenye kaburi. Nataka uangalie tofauti. Mariamu alisimama mbali, akaona mlango wa kaburi umefunguliwa. Kwa hivyo yeye akarudi. Huyu mtume alipokuja, aliingia pale, aliinama pale mlangoni mwa kaburi na akaona nguo pale. Mariamu hakuziona zile nguo, lakini huyo mtume aliona nguo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye alipoziona zile nguo akarudi nyuma, naye Petro akafika. Yeye aliingia ndani ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye aliingia ndani ya kaburi akaona zile sanda, lakini akaona kitu kingine cha tofauti ambaye huyu mtume alikuwa hajaona. Akaona kulikuwa na sanda ya kichwa, kitambaa cha kichwani kimezongwazongwa kando pembeni ya zile sanda. Alipoona akarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Yule mwingine aliyekuwa amemtangulia akaingia, akaona kweli zote zipo, kisha akaamini, wakatoka wakarudi. Mariamu bado yuko nje, alikuwa anasubiri hawa wanaume wamsaidie kutatua tatizo alilokuwa nalo. Wamemweka wapi Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona wanaume wamerudi, wameondoka na hawajatatua tatizo alilokuwa nalo, yeye aliamua kulia. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kulia, lakini baada ya kulia, yeye akachungulia kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Akaona malaika wawili, mmoja amekaa kichwani na mwingine miguuni. Pigia mstari pale, kwa kuwa mitume hawakumuona malaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mariamu alimuona malaika. Wakamuuliza, wewe mama unalilia nini? Akasema, namtafuta Yesu. Akageuka nyuma, akaona mwanaume mwingine pembeni mwake akisema naye, kumbe ni Yesu na yeye hakujua. Yesu akamwambia, wewe mwanamke unatafuta nini? Akasema, wamemchukua Bwana wangu na sijui walikomweka. Mwanzoni alikuwa anadhani kwamba yule ni mtunza bustani. Kwa hiyo anasema naye akasema, wamemchukua Bwana wangu na sijui walikomweka. Kama umemchukua wewe, niambie alipo, nami nitamuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akamwangalia Mariamu Magdalena kwa upendo, akamwita Mariamu. Alipoangalia akasikia hiyo ni sauti inayoifahamu, ni sauti ya Bwana. Akamwambia, Raboni, mwalimu wangu. Akataka kumshika. Yesu akamwambia, usinishike, lakini akaagiza uende kwa ndugu zangu, waambie ya kwamba nimefufuka na tutakutana Galilaya. Yeye akaondoka mbio, akaenda kuwapasha habari, akawaambia, nimemwona Bwana na ameniambia mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumtumikia Bwana, katika kufanya kazi ya Bwana, hauwezi ukamtumikia Bwana kama hujamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukamtumikia Bwana kama hujamuona. Watu hawa wote walienda kaburini, lakini hawakumuona. Kila mtu aliangalia kwa namna yake, kila mtu aliangalia kaburi kwa namna yake, lakini namna alivyoliangalia kaburi Mariamu Magdalena na kutokewa na Yesu ni namna ya tofauti.
Manake yeye alizungumza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye kufanya kazi ya Bwana unahitaji kumwona Yesu kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Na umuone akitenda kazi, umjue huyo ni nani anayefanya kazi ndani ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninamtaka Bwana, niambie alipo. Kama unajua ulipomweka, nami nitamuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiuliza, nitaka kwenda wapi na mwili wa Bwana wakati Yesu ameshafariki, hii ni siku ya tatu, lakini alikuwa anasema namhitaji Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaomba siku ya leo macho yako yamuone Bwana, ili mfahamu unayemtumikia, ili mfahamu unayemtolea sadaka, ili mfahamu anayefanya kazi ya moyo wako, na ili umfahamu anayefanya kazi ndani ya maisha yako na ndani ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Yesu wanamtumikia kwa kweli. Wanaomjua mambo anayoyafanya katika maisha yao wanamtumikia kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, andika, mfahamu Yesu na umuone kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Katika kazi ya Bwana mfahamu Yesu. Mtumishi wa Mungu Mariamu alimtaka kumwona Yesu. Tutajua ni kwa nini alikuwa anamtafuta Yesu. Lakini swali kubwa siku hii ya leo, ninaweza nikakuuliza wewe, una ushuhuda wa kumwona Yesu katika maisha yako? Je, unamfahamu? Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Katika kufanya kazi ya Mungu, kwanza mfahamu Yesu. Tamani kumuona. Yesu alikufa, lakini Biblia inatuambia alishafufuka na yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo yuko hai na anafanya kazi yake. Kama hujamuona Yesu katika maisha yako, ni ngumu sana kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Utamtumikia Mungu usiyemjua, kama wale watu wa Athens waliokuwa wanaabudu miungu ya sanamu na wakajenga madhabahu ya kutumikia miungu yao na wakaitolea sadaka, lakini wakatambua ya kwamba inawezekana kuna Mungu mwingine tumemsahau, tunamjengea madhabahu Mungu huyo tusiyemjua na tunamtolea sadaka ili tusiache hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anawaambia kwamba nimekuta mnaabudu Mungu kweli, lakini nimeona madhabahu ya Mungu msiyemjua. Ninataka nizungumze kuhusu huyo Mungu msiyemjua ili mumjue mpate kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui kama unamfahamu Yesu. Kuna watu wanne hivi walikuwa vipofu. Ni hadithi tunapewa. Walikuwa vipofu wote, na wakawa wanasikia tembo ni mnyama mkubwa sana, ni kama nyumba kimo chake, alafu ni mzito na kilo zaidi ya 9,000. Kwa sababu hawaoni, wakatafakari sana huyu ni mnyama wa namna gani, na wakatamani kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakapelekwa, wakaambiwa leo, kwa sababu nyinyi hamuoni, mtaruhusiwa kumshika huyu tembo, lakini kila mtu aeleze baada ya kumpapasa na kumshika ni mnyama wa namna gani. Kwa hiyo mmoja akaenda akampapasa, akampapasa, akaishia kwenye yale masikio ya tembo. Unajua ni makubwa, eh? Ni makubwa, alafu yana flap, yanafanya hivi, eh? Wanapiga hivi flapping. Mwingine akaenda, yeye aliishia kushika miguu tena ya nyuma, akashika, naona kwamba hata akifanya mikono hivi, mikono yake haiungani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine alienda kwenye mapembe, zile pembe zake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya kazi hiyo, wanaulizwa, ehe, wewe hebu eleza kwa kushika shika, kwa kupapasa papasa, wewe umeona tembo ni mnyama wa namna gani? Mwingine akasema, mimi nilikuwa nasikia kwamba ni mnyama mkubwa, kumbe ni mnyama nimeshika ni kama umbo fulani. Unajua alisikia masikio yale, akasema ni kama umbo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona kama nimeshika umbo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeona nini? Mapembe tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaulizwa, na wewe vipi? Nimesikia kama ni nguzo fulani hivi, maana alishika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja alikuwa na namna yake ya kuelezea tembo Yuko hivi. Na wewe usio kama wale vipofu ambao kuulizwa huyu Yesu unayemwamini unaona mpaka leo huwezi ukaeleza vizuri kwamba ni nani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatua ya kwanza kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kumfahamu yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mariamu Magdalena, andika hilo swali. Kwa nini Mariamu Magdalena pamoja na wanawake wengine walienda kaburini asubuhi ama alfajiri? Nina muda mfupi sana, lakini mimi ni msomi, nitatumia muda wangu vizuri. Na ndio nawafundisha leo wasomi, na wasomi huwa hawakawii kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu cha Marko, kama umeshaandika hilo somo. Luka, samahani. Luka 8. Luka 8. Tusoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tunajibu hilo swali. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadhaa wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Sura hii Luka 8 mstari wa kwanza na wa pili inatuambia wakati Yesu alipokuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, akiponya watu magonjwa, akiwafufua wafu na kuwaondolea watu misiba ya namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Aliambatana na makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni wale thenashara, mitume wake, wale aliowaita wanaume wale 12. Lakini pamoja na hao wanaume kulikuwa kuna wanawake wanatajwa hapa, waliokuwa wamepagawa mapepo na wagonjwa, Yesu akawaponya nao wakamfuata Yesu. Mmoja wao ni Mariamu Magdalena aliyekuwa na pepo saba, Yesu akamtoa. Na kulikuwa na Susana na kulikuwa na Yohana, na maandiko yanasema na wanawake wengi waliomhudumia Yesu kwa mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pointi namba 2 ili kumtumikia Yesu. Kama Yesu hajagusa maisha yako, ni vigumu sana kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu hajakutendea muujiza wowote katika maisha yako, ni vigumu sana kumtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na wanaume 12. Hawakuwa na kazi nyingine. Walikuwa kama mabausa vile. Wanazuia watu wasimsonge msonge Yesu. Wanazuia watu wasimkaribie Yesu. Ni kuangalia nani anamfikia Yesu, nani hamfikii Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walikuwa kazi yao kubwa ni hiyo. Lakini maandiko yanatuambia vizuri. Maandiko yanatuambia vizuri kwamba kulikuwa na wanawake waliotendewa muujiza na Yesu, walioponywa na Yesu, waliotendewa mambo makubwa na Yesu. Mariamu Magdalena, sababu ya kufika kaburini alfajiri na mapema, alikuwa amepagawa na mapepo saba waliomsumbua katika maisha yake. Alipoponywa na Yesu akampenda Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Akampenda Yesu. Ndio maana anasema ya kwamba niambie Yesu alipo ili nimwondoe nikamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaelewa ya kwamba huyu aliyelala kaburini sio mtu wa kawaida, ni mtu aliyegusa maisha yangu, ni mtu aliyegusa familia yangu, ni mtu aliyegusa watoto wangu, ni mtu aliyenibadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ambayo hiyo ndio kazi ya Yesu aliyokuja kufanya duniani, kubadilisha maisha ya watu ili wampende na wamtumikie Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa wanawake walimtumikia kwa mali zao. Wewe unafikiri ilikuwa kazi ndogo hiyo? Kwa sababu kwanza walikuwa wanawake wengi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatembea katika huduma ya Yesu hapa duniani, alikuwa anatembea na watu, lakini alikuwa hajali yeye atakula nini, wala atavaa nini, wala atalala wapi, wala nani atamfulia nguo zake. Kuna wanawake wanafanya kazi hiyo, na sio hivyo tu, wanamhudumia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu kama hajagusa maisha yako, Yesu kama hajakuponya, Yesu kama hajakubadilisha, ni vigumu sana kumtumikia. Fahamu huyo unayemtumikia ni nani. Ukimfahamu yeye unayemwabudu ni nani, utamtumikia kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Wametajwa wanawake wachache pale, lakini kumbe walikuwa wanawake wengi. Haleluya. Ujumbe huu sio wa wanawake. Ujumbe huu ni wa kwetu sisi wote. Kwa sababu yamkini Yesu amegusa maisha yetu. Yamkini Yesu ametubadilisha. Inawezekana hujafikia malengo yako. Inawezekana hujafika pale unapopataka. Lakini kuna vitu Yesu tayari ameshavibadilisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo Mungu ameshavifanya. Ukimtumikia yeye kwa kutambua uwezo wake wa mambo aliyoyafanya. Mimi hizi nyimbo za wokovu sizijui sana. Ila kuna wimbo mmoja nimekutana nao, sijui ni namba ngapi. Nilipokuwa naangalia kitabu changu. Unasema unapohangaishwa, unapoona kama utashindwa, sikumbuki unaanzaje. Unapokuta unashindwa, unaona kama utashindwa, hebu zikumbuke baraka za Mungu alizokutendea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu hesabu baraka. Hesabu baraka alizokubarikia. Hesabu mema. Sikumbuki unaimbaje. I wish ningekuwa na basi mwimbaji mzuri. Mimi huwa naimba off key. Sauti yangu ni ya 5, hata sio ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo hivyo namsifu Bwana. Na ukitukuta nyumbani kwangu mimi ndio kiongozi wa ibada, sifa na kuabudu pale kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu nitembelee siku moja tu usiku wakati niko hapa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio kiongozi wa sifa na kuabudu nyumbani kwangu. Hivyo hivyo ninaimba na wananifuatisha familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mimi ndio mchungaji kiongozi kwenye familia yangu. Yes, na nina mchungaji msaidizi anaitwa Abi. Alafu hao wengine wanafuata ni washirika. Kwangu ni sadaka tu, hatutoi usiku. Lakini ibada inakuwa kamili. Na ni ya kila siku. Ni ya kila siku. Hata nikiwa Dar es Salaam ibada inaendelea, huwa napiga simu, vipi? Tunaingia kwenye ibada hapa. Ni ya kila siku. Kwa sababu tunamjua Mungu. Tunajua kazi aliyoifanya katika maisha yetu. Tuna mapungufu mengi, tungependa Mungu atuinue zaidi. Hatujafika pale tunapopatamani, lakini tunahesabu baraka za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapofanya ibada kwa Bwana, tunafanya kwa kutambua kwamba amefanya mambo katika maisha yetu. Ametugusa, amenigusa na mimi, amemgusa mke wangu, amegusa na watoto wangu na wote wa nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zihesabu baraka za Mungu alizokufanyia moja baada ya nyingine, na usitumainie mali yako, kwa sababu kichwa kifungo. Kuna ubeti unasema kwamba mali haziwezi kukupeleka popote. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu hawa Yesu aliwagusa maisha yao. Alipomtoa Mariamu Magdalene mapepo saba, Mariamu hakurudi nyuma. Mariamu hakurudi nyuma. Mariamu hakurudi nyuma, akamfuata Yesu. Akawaponya na wengine magonjwa, wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa na zaidi ya watu 300 wanaandamana pamoja naye.
Rundo la watu. Alafu watu hao wote wanakula na wanakunywa kila siku, na huduma hiyo ilikuwa inafanywa na hawa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hawakuchoka, hawakuchoka kwa sababu walijua ni nini walichotendewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna soloist wangu yuko hapa. Huyu nimwambia kwangu wangu na kuimba, njoo wewe. Njoo hapa. Yes, huyu ndiye soloist. Anazijua nyimbo nyingi sana za tenzi na nyimbo zingine ambazo Mungu anatujalia kuimba. Nenda kwa mama yako kule ukakae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Yesu akigusa maisha yako utamtumikia. Jambo lingine la tusome Luka 7. Tukisoma Luka 7 mstari wa 36. Ninasoma. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye manukato. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale manukato. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyo amgusaye ni nani, naye ni wanamke, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja akamdai dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, amua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amedondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema moyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Stori hii imeandikwa katika vitabu vyote vya Injili. Mathayo ameandika, Marko ameandika, Luka ameandika na Yohana naye ameandika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma stori hizi zote nne, ndipo utakapoweza kuelewa maandiko haya yanasema nini, kwa sababu maandiko yametuambia kwamba huyu mtu alikuwa Farisayo, lakini ukisoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana inasema ya kwamba huyu alikuwa anaitwa Simoni. Tunaambiwa hapa ni Simoni, lakini Biblia inasema Simoni mkoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho sijui sasa hivi, nafanya utafiti. Yesu aliponya watu wawili wenye ukoma. Mmoja alimfuata akamwambia, nitakase ukoma wangu kama wataka. Yesu akamwambia nataka. Akamgusa akatakasika. Akamwambia nenda ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo akaenda akatakasika. Kuna mwingine alitakaswa ukoma, ni wale kumi. Wale kumi, mmoja akarudi kwa Yesu, mwingine akafanya nini? Wengine tisa wakapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Injili ya Yohana inatuambia kwamba alikuwa anaitwa Simoni Mkoma. Sasa sijui kama ni mkoma yule wa mwanzo ama ni huyu. Lakini huyu Farisayo tunaambiwa kwamba aliandaa karamu nyumbani kwake kwa ajili ya kumheshimu Kristo. Na Yesu akaingia kwa yule Farisayo akala na akanywa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Injili zote nne zinataja kwamba kulikuja kwenye karamu hiyo alikuja mwanamke mmoja mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila Yohana Mbatizaji nakwambia huyu alikuwa ni Mariamu dada yake ni Mariamu, eh? Ni Mariamu dada yake na Martha na Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kumpaka mafuta Yesu. Sasa rudi tena ukumbuke ya kwamba katika familia Yesu alizotembelea mara nyingi ilikuwa ni familia ya Mariamu na Martha na Lazaro katika mji wa Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Na utakumbuka wakati Yesu anakwenda, sio mara moja wala sio mara mbili, katika mji ule kwenye Biblia imetajwa kabisa, walimhudumia Yesu. Na siku moja Martha akachoka, akamwambia Bwana, hauoni Mary anisaidii? Alikuwa anapika kupikia watu 300. Nimekwambia Yesu alikuwa anatembea na rundo la watu. Kuna mitume wake 12 na watu wengine wengi. Imagine kupikia watu zaidi ya 300, wale wanywe na washibe na waoge na wafue nguo, na sio mara moja. Hukumu ya Mungu ni wapendwa, niwaambie wapendwa, itakuwa kubwa sana mbele za Mungu. Hatuwezi kujifananisha na watu hawa. Kazi walizozifanya hatuwezi kufikia hata theluthi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa najipima najikuta sifuri, siwezi hata kuonekana, kwa sababu mimi naanza kufikiria hivi watu 300 naweza nikawapikia nyumbani kwangu wakala na wakashiba na hawajanipa mchango. Harusi tu mnachangisha. Bwana Yesu asifiwe. Harusi tu, na harusi ni ya kwako, unaoa wewe, alafu tukuchangie wewe tuje tule. Wewe fanya harusi, pika chakula, tuje na zawadi. Hata kwenye Biblia ile harusi bwana mkubwa aliyoitia watu wake ya mwanawe aliandaa vyakula vyote, watu wakakosa kufanya nini? Kuja. Utaratibu ndio huo. Sasa watu 300, watu 300 na zaidi wapikie. Martha akachoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mji ule Yesu alikula na akanywa na wakalala. Na nahisi nyumbani Bethania kwa kina Martha na Mariamu kulikuwa na nyumba kubwa. Nahisi hivyo. Nyumba ya kuaccommodate watu wote hao ilikuwa ni kubwa, kwa sababu hajaenda mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kuoanisha maandiko haya yote manne ili tuweze kuelewa. Tumeshamtambua sasa yule mwanamke mwenye dhambi alikuwa ni nani? Ni Mariamu. Sio Magdalena, Mariamu wa Bethania. Kwenye Biblia kuna wanawake wengi walikuwa wanaitwa Mariamu. Kuna Mariamu mama yake Yesu, kuna Mariamu Magdalena, kuna Mariamu wa Bethania, kuna Mariamu mama yake Yakobo na Yosefu yule mdogo. Kulikuwa na Yakobo mkubwa na mdogo, sawa? Na kulikuwa na Mariamu mwingine kwenye kitabu cha Mitume 12 walikosali, walikokuwa wanafanya ibada. Na kulikuwa na Mariamu mwingine ambao Mtume Paulo alimtumia salamu katika kitabu cha Warumi. Sasa kutofautisha, walikuwa wanawaita na majina ni wa wapi? Tunaona mwanamke aliyekuwa mwenye dhambi nyingi aliyempaka Yesu mafuta alikuwa ni Mariamu wa Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Anakuja na mafuta. Mathayo, Marko na Luka wanatuambia ni mafuta yenye gharama na thamani kubwa. Ila Yohana Mbatizaji, sio Mbatizaji. Yohana anatuambia kwamba mafuta yale, hivi mnasikia huko nyuma? Nasikia eh? Kwa hiyo Yohana anasema ya kwamba mafuta yale gharama yake ni mshahara wa mwaka mzima. Mshahara wa mwaka mzima. Sasa hebu tuache kuweka mshahara ambao unajua ni mshahara mkubwa. Kwa Tanzania hii tuweke mshahara wa kima cha chini ni shilingi ngapi? Kima cha chini shilingi ngapi? 300,000.
Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wa kima cha chini 300,000, zidisha mara 12. Ni shilingi ngapi?
Milioni tatu laki sita.
3,600,000. Tunaweka kima cha chini sana, na nadhani haikuwa ya kima cha chini. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafuta hayakuwa ya mshahara wa kima cha chini. Tumeweka kima cha chini ili angalau uone thamani aliyotoa yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa gharama ya kawaida tunaweka ile ya chini kabisa, tunasema ni milioni 3 laki kwa mshahara wa sasa, si ndio?
Sita.
Alienda kumnunulia Yesu yote, na watu wawili wakasikia vibaya. Mmoja wapo ni Yuda Iskariote, akasema, kwa nini upotevu huu? Kwa nini tunaharibu pesa wakati kuna mahitaji ya kutosha hapa? Tuna masikini tunatakiwa tuwasaidie. Na Biblia, kuna masikini wa kusaidia, lakini Biblia inasema kwamba sio vile alikuwa anawadhamini sana maskini, lakini alikuwa ni mhasibu wa mfuko ule mfuko, alikuwa mhasibu. Kwa hivyo kule alikuwa anafaidi humo ndani, alikuwa anavichukua. Na hiyo ni shida kubwa. Unajua mimi ni mhasibu, profession yangu mimi ni mhasibu. Bwana Yesu asifiwe. Na wahasibu wana shida ya kufanya nini? Ya kudokoa dokoa. Na hapa kanisani pia kuna wahasibu, si ndio? Wapo. Neema ya Mungu iwashukie kabisa, mfanye kazi kwa bidii. Msiwe kama Yuda Iskariote, kwa sababu tamaa yake ya hela ilimwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anadokoa dokoa, akasema kwa nini? Na kwa taarifa yako soma mstari kuanzia Mathayo mpaka uimalize, Marko mpaka uimalize, Luka mpaka uimalize, na Yohana mpaka uimalize. Hakuna mazungumzo kati ya Yuda Iskariote kuhusu huduma, kuhusu kazi, kuhusu miujiza, kuhusu nini, isipokuwa wakati huo wa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba yeye hakujali sana huduma, hakujali sana kazi ya Mungu, alijali kile kilichomo pale. Akaanza kupiga hesabu, inawezekana mshahara kwa mtu anayelipwa milioni milioni, alafu akaamua mshahara wote huu kuuleta hapa, hizo ni milioni 12. Akaanza kupiga, angefanya nini na milioni 12 zilikuwa kwenye nini? Kwenye mfuko. Huku naye Simoni yule aliyemkaribisha anaanza kufikiria, huyu mtu angekuwa nabii angejua huyu mwanamke ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mwenye dhambi, hakuna mgusagusa. Yesu akaangalia mioyo ya watu hawa wawili, akataka kuitumikia. Akamgeukia Yuda. Yuda alikuwepo pale kwenye ile karamu. Akamgeukia Yuda Iskariote, akamwambia, nina jambo nitakwambia Yuda. Maskini mnao siku zote, ila mimi hamna, ninaondoka. Fanya hivi kwa sababu ya siku ya mazishi yangu, na jambo hili analitenda litakumbukwa daima. Bwana Yesu asifiwe. Akamgeukia Simoni mkoma, akamwambia, Simoni mkoma, nawe nina jambo nataka nikwambie. Kuna watu wawili walikopeshwa hela shilingi 500 na mwingine 50, wote wakashindwa kulipa. Unadhani ni nani angependa yule mkopeshaji baada ya kuwapatia deni lao? Simoni akasema ni yule aliyesamehewa nyingi. Umesema vyema. Huyo mwanamke alipokuja, tangu nilipoingia nyumbani kwangu hukunibusu, lakini huyu mwanamke tangu nilipoingia hajaacha kunibusu. Nilipoingia nyumbani kwako hukunipa maji nikanawa. Ulikuwa ni utamaduni wa wana wa Israeli au Wayahudi, mgeni akija nyumbani kwako, makaribisho ya kwanza unampa miguu, unampa maji ya kunawa miguu. Na ndivyo Ibrahimu alivyofanya. Aliwaambia wale wageni, ingieni kwa mtumishi wenu mnawe miguu. Ilikuwa utamaduni wa kawaida. Kwa hivyo huyu Farisayo Simon aliwacha ule utaratibu, hakufanya hivyo kama ilivyo desturi ya Wayahudi. Kwa hivyo anamwambia, tangu nilipoingia hapa hukunipa maji ya kunawa miguu, lakini kwa machozi ya huyu mama amelowanisha Miguu yangu na ameifuta kwa nywele zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza nikwambie Simoni, huyu amesamehewa kwa sababu apendaye sana hutoa sana. Aliyesamehewa kidogo naye hupenda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio pointi ya tatu. Aliyesamehewa mambo, aliyesamehewa dhambi zake nyingi, huyo hupenda sana. Aliyesamehewa kidogo hupenda kidogo. Maana yake ni kwamba aliyetendewa mengi na Kristo, yeye hupenda sana. Aliyetendewa kidogo naye hutenda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuwezi na tukafanana. Sisi wote hatujatendewa ilivyo sawa kwa Yesu. Kuna wengine wametendewa sana kulingana na wingi wa fadhili za Kristo juu ya maisha yake, na kuna wengine wametendewa kidogo. Swala ni kwamba wote tumetendewa. Haleluya. Unapojitoa kwa Mungu, unafanya kulingana na wingi wa rehema za Mungu katika maisha yako. Ndio maana Mariamu yeye alikuja na vingi kumpa Bwana, na sio hivi tu, na alikuwepo siku alipokuwa anasulubishwa, na alikuwepo alfajiri aje amtumikie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Aliyefanyiwa mambo makubwa na Bwana, yeye hupenda sana, yeye humtumikia Mungu sana, kwa sababu naye Mungu anatarajia vingi kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Marko 16. Alafu tumalizie. Sura ya 16 mstari wa kwanza. Samahani. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ndio jambo la nne na la mwisho. Walienda kumhudumia Yesu. Pointi ya nne, sababu ya kwenda alfajiri ni ili wakamhudumia Yesu. Hilo tu. Kwa sababu sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili tumesikia kwamba walikuwa wanamtumikia kwa mali zao na wakatoa pesa zao kumhudumia Yesu. Sasa amekufa, alfajiri na mapema wanaenda kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiliza nikwambie kitu. Hapa hatuoni wanaume. Katika huduma hii hatuoni wanaume. Yesu alipokamatwa na serikali na akapelekwa kwenye mashauriano kule, hata Petro aliyekuwa jasiri kidogo alikimbia. Hata Marko huyu alikimbia, wakamwacha akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa wanawake kwa sababu walikamatwa usiku, walipopata taarifa ya kwamba Mwokozi amekamatwa, walikuja. Walikuja. Hawakujali wanaume wamekimbia, wanaume hawapo, na wanaume ndio jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Walikimbia wakamwacha Yesu peke yake. Walipopata taarifa kwamba Mwokozi amekamatwa, wao wanaume walikusanyika wote wakaja. Na walipokuja walikuwa wanafuatilia, na kazi yao ilikuwa ni moja tu, wajue watamsaidiaje Mwokozi katika shida aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na walimfuata mpaka dakika ya mwisho anahukumiwa kwenda Golgotha, akasulubiwe. Wakaona Yesu anabebeshwa msalaba, wakatamani wanaume wangekuwepo waubebe badala ya Kristo. Wakatamani wao wangeubeba badala ya Kristo wamsaidie. Na walipoona kwamba hawana cha kufanya na hawawezi, wakabaki kulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia, acheni kunililia mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Hawakuwa wanalia kwa sababu nyingine, walikuwa wanalia kwa sababu Walitaka kumsaidia Mwokozi, lakini hawana hiyo nafasi, wakabaki tu ni kulia. Bwana Yesu asifiwe. Na walimfuata mpaka wakaona ni wapi amefanya nini, amezikwa. Walikuwepo mpaka dakika ya mwisho, hawakuogopa askari. Na ndio maana tunasema wanawake ni jeshi kubwa. Hawakuogopa askari, hawakuogopa ukali wa askari, hawakuogopa. Walikuwa wanaona Yesu, ila wako mbali wanaangalia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninajaribu kufanya study kidogo ya kuangalia mazingira hayo yalikuwaje, lakini naona wale wanawake walikuwa wamejitoa kwa Bwana, walijitoa wafanye kazi ya Bwana, kwamba hata wakati huu Yesu yuko kwenye mateso hawamwachi. Hawakumpenda wakati kulikuwa na heri, hata sasa wakati wa taabu bado wanampenda Mwokozi. Walipoona hawana cha kufanya wakabaki wanalia tu. Walipoona hawawezi kubeba msalaba wakabaki wanalia tu. Walipoona Yesu anaanguka na msalaba wanalia tu. Walipoona anapigwa mijeledi wanalia, wakijua kwamba wangelijua ni nani huyu wanayempiga mijeledi. Ni yule Yesu aliyeniponya mapepo zangu, ni yule Yesu aliyeniondolea magonjwa, ni yule Yesu aliyeondoa taabu zangu. Wangejua wanampiga nani. Wanawake wanalia tu. Wakaona alipowekwa, wakaona baada ya kifo cha Yesu, ilikuwa ni jioni saa 9, wakaona Simoni wa Arimathea, mji mmoja ulikuwa unaitwa Arimathea, amekuja, alikuwa ni mfuasi wa Yesu, ameomba ruhusa kwa Pilato auchukue mwili wa Kristo auzike. Na Nikodemo aliyekuwa amekwenda siku moja usiku kwa Yesu, naye akaleta manemane na mambo fulani ya kumpaka Yesu mafuta. Wale wanawake wakaona wale wanaume wawili, mitume hawapo, wakaona wale wanaume wawili wakifanya kazi ya kumfunga Yesu sanda, wakaona ameleta mafuta wakampaka, wakaona wameweka kaburini, ila kwa taratibu wakaona ya kwamba huyu ni Mwokozi. Hawajampaka mafuta yaliyomstahili, hawajamfunga sanda zilizostahili. Wakatamani waongeze manukato ya kila namna wampake Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waliona kazi ile imefanywa haraka, ni haraka haraka, kwa sababu walikuwa ni siku ya maandalio, ndivyo Biblia inavyosema, ya Pasaka na ya Sabato. Wamefanya haraka haraka, yaani hawajampa, tunasema heshima anayostahiki. Huyu ni nani? Wanampakapaka mafuta ya kutosha, kwa sababu ilikuwa ni haraka haraka. Wanawake wakasema, tumeona walipomweka, tusubiri Sabato iishe. Ile Jumamosi jioni wakaenda wakanunua. Tunaambiwa kwamba ni nani? Maria Magdalena, Salome na hao wengine. Wakachangishana michango yote tulicho nacho, wakaenda wakanunua marhamu na manukato ya kutosha, wakampaka Bwana. Wanaenda asubuhi sasa kumpaka Bwana, ndipo wanapokuta Bwana halipo amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Walienda asubuhi kumhudumia Yesu. Nikwambie kitu, wale wanawake walimpenda Kristo akiwa hai. Hata alipokufa bado walimpenda Kristo. Hata alipokufa walikuwa wanastahili kumtumikia. Walifanya kazi yao wamtumikie. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatumtumikii Kristo kwa sababu tuna vyeo. Hatumtumikii Kristo kwa sababu tuna kazi nzuri yenye mishahara mikubwa. Hatumtumikii Kristo kwa sababu tuna biashara kubwa. Hatumtumikii kwa sababu kunao wana biashara na vipato lakini hawamtumikii Kristo. Hatumtumikii Kristo kwa sababu Mungu ametupa mbingu. Lakini tunamtumikia Kristo kwa kutambua mambo makuu aliyoyatenda katika maisha yetu. Hallelujah. Yes, kwa kutambua mambo aliyofanya. Kwa sababu kama sio Kristo, wengi wetu tungekuwa kaburini, tumekufa na kuzikwa. Kuna wengi wameokolewa hapa wakiwa walevi cha pombe, rehema za Mungu zimewaita. Angalia wanawake wa umri wako wanapohangaishwa duniani. Kama sio Kristo ungekuwa wapi? Angalia wanawake na mabinti wa umri wako Wana miaka 20, wana watoto watano. Wewe Mungu amekuhifadhi. Angalia wewe kijana, pamoja na shule yako, pamoja na kazi yako, Mungu amekurehemu. Vijana wasumbuliwa na bangi, madawa ya kulevya, Mungu amekuhifadhi. Mungu amekutendea makubwa. Mungu ametenda mambo makubwa. Hatumtumikii Mungu. Hatumtumikii Mungu kwa sababu tunavyo. Tunamtumikia kwa sababu tunajua yeye ni nani, aliyetenda mambo makuu katika maisha yetu. Haleluya. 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 Yesu ni mkuu anayetenda. Walimpenda wakati huo akiwa hai, wakati anatenda mambo makuu katika maisha yao. Hata sasa amekufa, wanampenda Kristo. Hata sasa amekufa, wanataka kumhudumia. Hata sasa amekufa, wanaingia gharama ili wakamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hivi wimbo huo tulioimba, Yesu ndiye aliyetubadilisha akatugeuza, na sasa tunaishi maisha yenye maana kwa sababu tumemjua Kristo aliye wa kweli. Baada ya kuondolewa kwenye dhambi, hebu angalia ndugu yangu, ni mambo mangapi Mungu amekufanya. Ndiyo, haujafika kwenye level unayoitaka. Ndiyo, kuna vitu bado vimepungua. Ndiyo, hujafika kwenye viwango vingine, lakini angalia Kristo amekufanyia nini sasa ili upate kumtumikia. Walimpenda Yesu wakati huo akiwa hai na wakati alipokuwa anatenda miujiza katika maisha yao. Walipomuona alipokuwa katikati yao, walimpenda Kristo, walimtumikia. Hata sasa amekufa, bado wanamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimjua Yesu Kristo, ukimjua Yesu Kristo, ukijua yeye ni nani, ukimwona yeye katika maisha yako, utamtumikia. Akigusa maisha yako, utamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekutendea mambo makubwa. Hebu angalia amekufanyia nini kwa watoto wako. Amekufanyia nini kwa watoto wako? Kwani watoto wako ndio bora kuliko wengine? Jiulize swali hilo. Wiki 3 zilizopita nilipigiwa simu na mke wangu, akaniambia kijana wetu ni mgonjwa, anaumwa. Omba. Nikaomba. Lakini hakukuwa na mabadiliko. Nikamwambia mpeleke hospitali. Hospitali hawakuona chochote. Lakini mtoto wangu hali maji anasikia ni machungu, chakula hakipiti mdomoni, ana siku 5 hajala hajanywa. Na katika mawazo yangu Mungu akanisaidia kuona ya kwamba sasa hivi nafunga safari naenda Mwanza. Hii na Mwanza siendi kuona familia yangu, naenda msibani. Ikiwa mtoto wangu ana siku 5 hajala hajanywa, nikiongea naye sauti haitoki, na anasema maji ni machungu, hataki kunywa. Namwambia kunywa maji, anasema maji ni machungu, siwezi kunywa baba. Nikaona naenda kuzika Mwanza. Nilimlilia Mungu. Na Mungu aliyeponya magonjwa, Mungu aliyefufua wafu, Mungu aliyeondolea watu misiba ya namna yote, nilimwambia wewe ulitenda wakati huo na sasa unatenda. Ninakuamini mpaka sasa unaweza kumrudisha mtoto wangu. Nakwambia mtoto wangu alisema naenda kufanya mtihani shuleni hivi hivi nilivyo. Akaenda kufanya mtihani. Anakuja jioni ananiambia baba nataka kunywa na kula. Nikamwambia mama yake ampe chakula. Akala. Kesho yake akawa ananiambia baba mimi nimepona. Sina tatizo. Vitu vidogo kama hivyo unamuona Yesu. Unamuona Yesu live anafanya kazi. Kuna Mwokozi. Kuna watu hapa hawajamuona Yesu. Na ndio maana wengi wako kwenye dhambi mpaka sasa. Yeye kufanya dhambi sio shida, sio issue. Yeye kumsema mwenzake sio kitu. Kumsengenya mwenzake sio kitu. Kumwonea wivu sio kitu. Kumfanyia vibaya sio kitu. Hujakutana na Yesu wewe. Hujamjua Yesu. Ukimjua yeye utamtumikia.
Iliwabadilisha maisha ya wanawake, wakaacha vyote walivyokuwa navyo, wakamfuata Yesu. Simama na miguu yako, na katika kusimama kwako uanze kufikiria, hivi unamtumikia Kristo? Ni mambo mangapi ameyafanya katika maisha yako? Ni mambo mangapi ameyatenda katika maisha yako? Je, Yesu amebadilisha maisha yako? Je, unamtumikia sasa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Zitafakari njia za Bwana, tafakari matendo makuu ya Mungu, tafakari aliyokutendea, na uanze kutafakari wema wa Mungu katika maisha yako, na uanze kupima mambo ambayo Mungu ameyafanya. Kama sio Mungu, kama sio Mungu, nani angesimama? Nani angesimama? Kama sio Mungu, nani angesimama kati yetu? Haleluya, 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 haleluya. Mungu wa mbinguni, muumba na mbingu na nchi, wewe ni Mungu kupita miungu yote. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, mwenye nguvu na mwenye uwezo. Ulitenda wakati huo Yesu, ulifanya mambo makubwa Yesu, uliponya wengi Yesu, nao walikutumikia kwa mali zao. Yesu, wewe uonaye sirini, uonaye watu wako, e Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Holy Father, Holy Father, Holy Father, Mungu mkuu. Haleluya, Lord. Haleluya. Hebu nenda mbele za Bwana, sema naye kuhusu maisha yako, sema naye kuhusu mambo aliyokutendea. Haleluya. Oh my God. Shantaria Musa Keneta. Ilipio Shantaria Musa Keneta. Ilipio Shantaria Hore makule bore chikore maka. Hore biore maisi kawaii. Hore bore costa chantiya. Children. Oh Father. Hallelujah. Holy Father. Mungu wetu.